Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Bana, uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV? Hii leo tena ni mimi presenter wako Linyo 169 na kuletea habari motomoto ambazo zimeweza kujiri kwenye tasnia ya burudani nchini Tanzania, ambapo moja kwa moja tuangazie kwa msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri zaidi Tanzania na nje ya Tanzania kimataifa. Hapa namzungumzia Konde Boy kutoka Konde Gang, Harmonize Tembo. Umeona bwana. Tembo leo amekutana nini? Tembo leo amekuwa na issue gani? Moja kwa moja tunaenda kumuelezea Tembo kuhusiana na kile kilichomtokea juu ya masuala mazima ya mahusiano yake, baada ya kuwa hivi karibuni alikuwa na mahusiano na mwanadada kutoka Bongo Movie aitwaye Kajala Frida. Na hivi sasa penzi lao limekuwa likionekana limeyumba ama kuwa na uthibitisho wa kwamba penzi kuwa limejini mkata kamba amelipitia. Na moja kwa moja tumeona kwamba wakitupiana vijembe vya aina tofauti tofauti, japo Harmonize bado hajazungumza kitu chochote mpaka hivi sasa, akionekana pia ana simanzi juu ya kile ambacho kimetokea. Hatujua kitu gani ambacho kimeweza kusababisha moja kwa moja, ila kwa chini chini sisi mapresenter ama wafuatiliaji wa tasnia hii ya burudani tumeweza kugundua kwamba kilichotolewa jana na Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB ni kwamba yeye ameweza kuthibitisha kupitia message pamoja na ujumbe mzito alomwandikia Harmonize kwamba Harmonize akionekana kuwa anamtaka Paula Kajala, mtoto ambaye wa damu kabisa kuzaliwa wa mama Frida Kajala Frida. Hii imeonekana ni utovu wa nidhamu ama ni kitu ambacho kibaya zaidi ambacho kinaweza kumvunjia heshima ama kumfanya Harmonize kushusha heshima zake juu ya watu tofauti tofauti na kuweka taswira mbaya tofauti tofauti. Kumekuwa na sintofahamu juu ya WCB pamoja na Konde Gang, kitu ambacho tumekiona mara ya kwanza. Harmonize aliweza kukemea vikubwa sana pale ambapo Rayvanny aliweza kurelease video akiwa na kiss na Paula wa Kajala. Paula ni mtoto ambaye wa Kajala na P-Funk ambaye hivi sasa ni mtoto yuko kwenye kidato cha tano na anaonekana bado ni mwanafunzi, na Harmonize pindi alipoona ile video alikemea sana, ila cha ajabu ni kwamba hata Harmonize kumbe naye pia ni mmojawapo anayemhitaji Paula. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwamba baada ya kurelease text messages ambazo zimereleasiwa jana kupitia account ya Rayvanny Vanny Boy ya Instagram, tumeweza kuona text kibao ambazo zikionyesha Harmonize kumtaka Paula huku akimmiliki mama yake na Paula pia. Hii kitu ambayo inaonekana imemkwaza sana Kajala. Pia moja kwa moja imeweza kuwakwaza Watanzania wengi, ni wapenzi wa burudani pamoja na wapenzi wa Konde Gang, kuonekana kwamba kwa nini Harmonize anafanya kitu ambacho kuwadharaulisha wanawake, kitu ambacho si kizuri, kitu ambacho watu wengi wameweza kukikemea zaidi. Pia yeye mwenyewe alionekana ni mmoja wa mtu ambaye anakemea mambo hayo maovu. Pia tumeweza kuona makucha ya watu tofauti tofauti kwenye hili jambo, janga hili ambapo limetokea. Hapa nazungumzia watu tofauti tofauti ikiwemo Sallam SK, mtu ambaye muda mwingi ameonekana akiwa haendani ama hapatani na Harmonize, na moja kwa moja akaweza kupost panya na pia kukejeli pale kwa kusema anatia huruma sana. Hivyo hivyo pia hatujaona tu hakuishia hapo. Sallam SK pia aliweza kutoa ujumbe kwamba Harmonize hivi sasa anaonekana kama amekwama na amenasa kwenye mtego wa panya. Pia tafsiri nyingine imekuja kwamba WCB wanaonekana wako na umoja wa kumkandamiza Harmonize kwa vile ambavyo wanavifanya na si kumtia moyo tena. Hapa tunamzungumzia director wa WCB ambaye ni Lukamba Official, ameweza pia naye kuposti Tembo akiwa amedondoka chini ya shimo na akisema kwamba tu release je video, kwamba hapa kumekuwa na video za utupu za Harmonize ambaye amemtumia Paula Kajala video tofauti tofauti za utupu pamoja na picha za utupu ambazo pia zimeweza kuonekana kwa mama wa Paula Kajala ambaye ni Kajala Frida, na pia zimeweza kuonekana kwa watu wengine tofauti tofauti. Inaonekana pia huu mzigo tayari connection ishabamba. Pia tunajaribu kufuatilia ama kusikia kwamba babake na Paula P Funk atasema nini, maana mpaka hivi sasa bado yuko kimya na hajatoa neno lolote, pengine anasubiria ama yupo kwenye utaratibu wa kufuata mazingira ya vyombo vya dola. Hivyo hivyo usikae mbali na sisi Nyundo TV ambao tunaweza kukuletea moja kwa moja habari nyingi nyingi kemkem.